Bado ninafunua yaliyomo kwenye mkutano wa Lusifa ambao ulidumu kwa miezi 4 katika mbingu ya pili. Katika kitabu chake, Shetani alikuwa na mikakati 70 dhidi ya kanisa, amri 10 dhidi ya kanisa na hatua 30 za kumfanya Kristo atende dhambi na kubaki katika dhambi. Mungu ametengeneza sheria kwa amri 10, lakini Shetani akiwa mpinzani na mwigaji wa Mungu pia anataka kujitengenezea sheria zake. Kwa hiyo pia anataka kutengeneza amri zake 10. Leo nataka nikushirikishe kuhusu amri ya 4 ya Shetani. Amri ya 4 ya Mungu imeandikwa katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Amri 4 ya Shetani ni ikumbuke Jumamosi, usiifanye kuwa takatifu. Ibilisi aliita amri ya 4 Jumamosi. Niliogopa na mambo ambayo Shetani alifichua katika awamu hii ya mkutano. Katika hatua hii Lusifa alisema, waacha watumishi wangu wote wachawi wainuke kwenye ukumbi. Alisema, unajua tuna mikutano kila Jumamosi saa 6 usiku kwa ajili ya kuripoti shughuli za juma. Lengo la amri za Shetani ni kutunga sheria na kila amri ni sheria. Ibilisi aliwaambia washiriki, hasa wachawi, tutafanya kazi ili kuwafanya waumini warudi kwenye mambo ambayo waliyaacha zamani kabla ya wokovu. Kwa mujibu wa Shetani, Jumamosi ndiyo siku ambayo kutakuwa na kurudi kwa mambo ambayo waumini waliyaacha. Kabla ya kutangaza amri ya 4, Lusifa alijigeuza kuwa kiumbe mbwa. Kisha akasema, mtu yoyote ambaye atarudi kwenye mambo aliyoacha ni kama mbwa aliyerudi kwa matapishi aliyoyatapika. Ibilisi alitaka kutuma ujumbe kwamba kila mwamini anayerudi kwenye vitu alivyoviacha amechukua sura ya mbwa au sura ya Shetani ambaye amegeukia kichwa hiki cha mbwa. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili mlango wa 2 na mstari wa 22, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapishi yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa kwa kugaagaa matopeni. Ibilisi akasema, lazima tuwarudishe walokole katika yale waliyoyaacha. Je, haikuandikwa katika sheria yao kwamba mbwa amerudi katika matapishi, hivyo amechukua nembo yangu ya kichwa cha mbwa? Ndiyo maana nimechukua nembo ya kichwa cha mbwa. Hata kama watu huwa wanadai kuzaliwa mara ya pili, ikiwa Wakristo hawa wanarudi kwenye mambo ambayo wameyaacha, wamechukua nembo yangu ya kichwa cha mbwa na wanafanana na mimi. Watafanya nilivyosema, kwa kuwa wao ni watumishi wangu na mimi nina nguvu zaidi kuliko Mungu wao. Waamini wapendwa, kwa kurudi kwenye tabia za zamani za dhambi, tunachukua ishara ya adui na sura ya kichwa cha mbwa na kufananishwa na Shetani. Baadaye Shetani aliwanyanyua washiriki kutoka kwenye jumba la ovali hewani na sote tukasimama angani. Na tulianza kuangalia watu katika mabara matano. Tulipokuwa tukichunguza, tuliona kwamba karibu watu wote wa dunia nzima walikuwa na vichwa vya mbwa. Sawa na Shetani alikuwa na umbo la kibinadamu mwenye kichwa cha mbwa, na karibu kila mtu duniani alikuwa na kichwa cha mbwa. Tuliona katika makanisa mbalimbali duniani kote Wakristo na waumini wenye vichwa vya mbwa kwa sababu walikuwa wakiishi katika dhambi. Wamerudi kwenye mambo ambayo waliyaacha hapo awali kabla ya wokovu. Kama matokeo, wamechukua nembo ya kichwa cha mbwa. Tulipokuwa tukitazama idadi ya watu duniani wakiwa na vichwa vya mbwa, Shetani alisema, dunia nzima inafanana na mimi, hata Wakristo. Aliwauliza washiriki, ni nani aliye na nguvu zaidi? Je, ni mmoja au ni mimi? Kusanyiko lote la mapepo na wanadamu walipiga magoti ili kumwabudu na kukiri kuwa yeye ni Mungu. Ninataka kusema kwamba sherehe na karamu zetu zote hufanyika Jumamosi. Sherehe zote za harusi na sherehe za kuzaliwa hufanyika Jumamosi. Kwa hiyo waumini huhudhuria karamu na sherehe hizi na wanaathiriwa na mkakati wa Jumamosi wa adui. Kwa kuhudhuria karamu na sherehe siku za Jumamosi, tupende tusitake, tutasikiliza mziki wa kiulimwengu. Kwa hiyo Tutajiweka wazi kwa mambo ambayo tuliyaacha zamani. Ukiona waumini wanahudhuria karamu na sherehe hizi, hususan wanawake, wanavalia mavazi ya kuvutia na kujidhihirisha kuwa ni makafiri na wanahalalisha kuvaa kwao kwa nguo za nje. Jumamosi ni siku ya kimkakati kwa shetani, kwani waumini wanarudia mambo ambayo wameyaacha muda mrefu uliopita. Ibilisi akawaambia waliohudhuria, hakikisha kwamba siku ya Jumamosi Wakristo wanarudia mambo ambayo waliyaacha zamani. Siku ya Jumamosi iwe siku ya unajisi, uchafu na doa kwa waumini. Ba, hoteli na madanguro zijae siku ya Jumamosi. Wapendwa, siku ya Jumamosi shetani anauteka ulimwengu na kuuweka kwenye shughuli kali za kipepo. Alisema hivi ndivyo tutakavyofanya kazi siku ya Jumamosi. Acha ulimwengu uathiriwe na wimbi la kwanza la mamlaka kuanzia saa 6 usiku. Mpendwa, kuanzia usiku wa manane wa kila Jumamosi asubuhi, wimbi la kwanza la nguvu za kishetani linatolewa kwenye sayari ya dunia usiku wa manane kutoka kwa msingi wa amri ya ulimwengu ambayo ni nchi katika dunia hii. Tunajua kwamba Washington ni mamlaka ya kisiasa na Vatican ni makao makuu ya mamlaka ya kidini. Ninaomba kwamba Bwana atume malaika. Nitaomba afafanue suala hili la kiti cha enzi cha shetani kwenye sayari ya dunia. Nilikuwa nikisema kwamba wakati ni usiku wa manane kutoka katika nchi ambapo kiti cha enzi cha shetani kimewekwa. Wimbi la kwanza la shetani linaachiliwa duniani kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 11 na dakika 59 asubuhi. Na Lusifa alisema kuanzia usiku wa manane hadi saa 11 na dakika 59 asubuhi, mawakala wangu 58,000, yani mapepo, watatumwa duniani katika mabara matano. Ni lazima wajilipue na kupeleka wimbi la giza na unajisi duniani wakati wanadamu wamelala. Mashetani hawa yaliwekwa siku ya Jumamosi na yalikuwa yakipuliza moshi wa hudhurungi duniani kote. Mashetani haya yaliwekwa siku ya Jumamosi na yalikuwa yakipuliza moshi wa hudhurungi duniani kote, na watu waliokuwa wakivuta pumzi walikuwa wakija chini ya ushawishi wa ufalme wa giza katika kipindi chote hicho cha mchana. Ibilisi alisema watu wanaovuta moshi huu wa kibluu watashawishiwa kufanya kitu ambacho hawakufanya kwa wiki nzima. Shughuli hii ya kishetani inapopangwa kuanzia kutoka usiku wa manane, unaweza kuamka Ijumaa kabla ya saa 6 usiku na kushambulia kundi hili la mapepo ambalo Lusifa amepanga kuwatumia siku nzima ya Jumamosi. Kwa kuwa Jumamosi yenyewe ni sheria katika ulimwengu wa roho, na sheria hiyo inafanya kazi katika maisha ya watu na kuwafanya wawe na tamaa ya kufanya jambo ambalo hawakulifikiria juma hilo. Unaweza kuwa unawaza rafiki wa kike au mpenzi wa zamani. Hii ni kwa sababu shetani anataka watu, hasa Wakristo, warudi kwenye mambo ambayo walikwisha kuyaacha. Watu huamka wakiwa na hamu na msukumo wa kufanya mambo kwa sababu ya vikosi vya kwanza vya mapepo tayari vimetumwa usiku wa manane wakati kila mtu amelala. Vikosi vya pili vya mapepo vinatumwa kutoka saa 12 asubuhi hadi saa 6 jioni, na 32,000 kati yao. Nilimsikia shetani akisema, utafanya kazi ya kuwafanya wanadamu na waumini wafungwe ardhini ndani ya mioyo yao. Kushughulika na mambo ya ulimwengu huu lazima iwe vipaumbele vyao. Alisema, nataka umuondoe Mungu mawazoni mwao, huyo mwingine ambayo Yesu Kristo hapaswi kuwa akilini mwao siku ya Jumamosi. Wanapaswa kuzingatia mambo mengine wala si yeye. Majeshi ya tatu ya mapepo yatatumwa na shetani kuanzia saa 5 usiku hadi saa 8 mchana, ambayo ni 28,000. Shetani aliwaamuru kufanya wanadamu watamani tafrija, burudani na starehe siku za Jumamosi. Wanajeshi wanne wa mashetani wamesambazwa kote ulimwenguni kushika doria katika mabara matano kutoka saa 2 hadi usiku wa manane. Idadi yao ni 62,000, na kinachotokea ni kwamba kila Jumamosi kuanzia saa 8 usiku hadi usiku wa manane ni uchawi. Hebu nieleze maana ya siku Jumamosi.
Maana ni kipindi cha shughuli nyingi za kipepo. Askari hawa wa aina nne wa kipepo wa sehemu nne ya mwisho ya siku pia wanafanya kazi dhidi ya siku ya Jumapili. Na watu wanapoamka siku ya Jumapili bado wanakuwa chini ya nguvu za mapepo haya. Lusifa alipokuwa akiandaa sehemu ya mwisho ya siku ya Jumamosi, nilimsikia akisema, utawala wa mtumishi wangu Lilith utaanza saa 8 mchana hadi usiku wa manane kila Jumamosi kwa kutumiwa kwa mapepo 62,000. Mpendwa, wakati umealikwa na unahudhuria sherehe au sherehe hiyo, na wakati wa mziki wa kidunia unapigwa na watu wanafurahia, kumbuka kuwa pepo huyu Lilith anatawala juu ya furaha na starehe hizi zote zinazotokea Jumamosi usiku. Lilith ni mwanamke wa uchawi, anafanya kazi na mashetani ambao huwanyanyasa wanaume na wanawake katika ndoto. Yeye hutuma wachawi na mapepo ambao huwanyanyasa watu katika ndoto na hatimaye kusambaza roho za raha kila Jumamosi usiku. Kwa sababu hiyo, ukahaba wa sherati hufikia kilele wakati wa saa hizi za Jumamosi. Kumbuka, hatuna uhusiano wowote na anasa za dunia hii. Usichukue lembo ya Lusifa, mbwa ambaye amerudi kwa kile alichokitapika. Kisha Lusifa akaorodhesha malengo matatu. Alisema, tutafanya kazi ili waumini wawe na shughuli nyingi siku ya Jumamosi. Tutafanya kazi ili yule mwingine Yesu asiwe katika akili za waumini siku ya Jumamosi. Na lazima tufanye kazi ili waumini hawa wakiamka Jumapili wawe na hisia sana za uchovu. Asante kwa kusikiliza ushuhuda huu sehemu ya 10 wa mtumishi wa Mungu Moses Lushiku. Ni kusihi tu uendelee kufuatilia shuhuda hizi kwa kusubscribe na kubonyeza kengele katika channel ya Shuhuda za Kweli YouTube. Na sehemu inayofuata ni amri ya 7 ya Ibilisi ambayo inaeneza uzinzi na uasherati wa kimwili na kiroho.